Bosi, kazi imeshamalizika.
Kazi nzuri. Prosper, msimamie huyu, akileta utani malize. Twende.
Hamna tatizo. Dokta, nguo ya kazi hapa. Faster.
Enda.
Vuma, vuma iwe. Vuma, vuma chete. Vuma wa zakara, vuma wa unyana. Vuma wa zakara, vuma wa unyana. Vuma, vuma iwe. Vuma, vuma chete. Vuma wa zakara, vuma wa unyana. Vuma wa zakara, vuma wa unyana. Kuchembera, chiva kuchembera. Kuchembera, chiva kuchembera. Chichembera, chiva kuchembera.
Imi mai makwegura, hamucharugona machembera, makuraka musazoramba.
Kuchembera, chiva kuchembera.
Nemi baba tarirai muone mwana yave mhandara, makuraka musazoramba.
Kuchembera, chiva kuchembera. Kuchembera, chiva kuchembera. Chichembera, chiva kuchembera.
Davis.
Ndio mkuu.
Deriki.
Yes boss.
Mliniambia ndani ya nusu saa mtakuwa mmeingia. Sasa ni saa nzima. Tatizo ni nini?
Nadhani tatizo ni dereva.
Dereva kafanya nini?
Yote kwani imetokana kwa sababu ya usalama.
Mmehakikisha hamkuonwa na mtu yoyote wakati mnafika?
Ndio.
Ndio boss.
Wakati wa kutupa?
Ndio.
Ndio boss.
Na wakati wa kuondoka?
Hakuna aliyetuona.
Hakuna alituona.
Okay. Derek.
Yes boss.
Davis.
Ndio mkuu.
Okay. Kazi nzuri. Mimi leo narudi nyumbani.
Sawa mkuu.
Sawa boss.
Sawa.
Sawa boss.
Nyinyi mtabaki hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Usijali.
Prosper! Prosper!
Naam bosi.
Mzigo upo tayari?
Bado bosi. Kwani mzigo wa safari ni mkubwa mno. Lakini kufikia kesho asubuhi utakuwa tayari.
Okay. Vipi, una tatizo lolote?
Ndio mkuu.
Tatizo gani?
Niko kijijini kwetu.
Kijijini kwenu umeenda lini wewe?
Sijaenda mkuu.
Na hizi taarifa za kijijini umepataje?
Nimepata tu barua.
Barua kuna watu wanawaruhusu waingie hapa?
Hapana mkuu. Getini pale ndo nilipopata.
Okay.
Tarehe zimesha karibia. Tujiona mabadiliko yote kwenye akaunti.
Nilijua tu utasema Derek. Nakufahamu vizuri. Kufikia kesho akaunti zenu zitakuwa zimenona.
Hatuna wasiwasi nayo mkuu.
Sawa.
Huduma unayojaribu kutumia haipatikani. Tafadhali wasiliana na mtoa huduma wa Vodacom.
Tena niogopea au ni saa ya kutani? Mbona sielewi?
Mkataba wa biashara ya viungo. Mimi Bwana Mwashoya nipo tayari kufanya biashara na wewe ndugu Chireshe wa Kongo. Tunasaini mkataba wa viungo vya binadamu. Kila nitakaye muua utanilipa shilingi milioni 70 kwa kila binadamu atakayeuawa, na kukabidhi viungo vyote utakavyovihitaji. Kwa sasa nimelipa milioni 210 kama malipo ya watu watatu wa mwanzo. Na hata kama nitakosa binadamu wa kuuawa, basi nitatoa hata viungo vya mke wangu.
Moshi.
Stella. Stella. Stella, kwa nini umeamua kulala chini leo? Stella, eh? Ah. Stella. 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 Stella, kimekuta nini? Stella. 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 No! Ah. Hapana. No. Amka Stella. Stella, tafadhali. Naomba usiniache. No! Stella, hapana. Kwa nini Stella? Mbona nishakusamehe? Stella. Mbona nikusamehe? Hapana Stella. Nini kimetokea kwako? Stella. Mbona nilikubali msamaha wako? Tatizo ni nini Stella? Stella.
Cut.
Rudi Stella. Tafadhali rudi mama. Rudi mpenzi. Stella mpenzi. Stella. Stella mama. Stella. Stella. Stella nakufa kweli. Hapana Stella. No. Hapana Stella. Hapana mke wangu. Stella.
Pole sana bosi.
Pole sana mkuu.
Bosi, mi ningeomba nikushauri tumzike kwa sababu hata mkusanyiko wa watu haupo.
Davis, nilimpenda sana mke wangu. Katu siwezi kumzika mapema hivi.
Ningependa tu kushauri tumzike, kwa maana tukikaa naye hata siku mbili au tatu hawezi akafufuka.
Okay. Derek,
Yes boss.
ni wazo zuri. Davis,
Ndio mkuu.
naomba ufuate taratibu zote za kitongoji.
Sawa.
Naomba muongozane na dereva
Sawa boss.
mkandae na jeneza.
Sawa mkuu.